So just going to enter into the Word of God, and my reading especially inatoka hapo penye Mr. and Mrs. Eronde, our couple, mahali wamesoma. Bwana asifiwe sana. In the book of Matthew chapter 27. Of course, we are going to look at other places, lakini sana sana our reading, our main reading, ama our macho yetu itakuwa katika the book of Matthew chapter 27 from verse number 1. I am not going to read many verses, ndio maana nilipatiana hiyo iweze kusomwa. Bwana asifiwe sana. We already know what was read here, and so it was read intentionally because tulikuwa tunataka kila mtu asikize. Bwana asifiwe sana. And when I stand here, I will not have to do a lot of things. Thank you so much, our Sunday school. Can you please appreciate our Sunday school? Bwana asifiwe. Amen. Mungu abariki sana Sunday school yetu kwa sababu ya hiyo dance na pia memory verse very well prepared. Bwana asifiwe sana. Na there hakuwa hata hakuna kufumble. Bwana asifiwe. Wanajua wamepanga vizuri sana na ilikuwa vizuri. Mungu awabariki. Sasa watoto nataka tutulie. Bwana asifiwe. Tusikuwe watu wa kutoka nje, kukimbia nje kwenda na hapa na pale. Kama unaenda choo, enda saa hii. Bwana asifiwe sana. We are hearing the word. That is not the time to go around, kurudi, kukaa chini. That way you are going to distract others na haitakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So can we just read the book of Matthew chapter 27? Matthew chapter 27 again. I'm reading from NIV version. It is very important to note that. NIV version from verse number 1. Inasema hivi: Early in the morning, all the chief priests and the elders of the people made their plans how to have Jesus executed. So they bound him, led him away, and handed him over to Pilate, the governor. When Judas, who had betrayed him, saw that Jesus was condemned, he seized with remorse. He was seized with remorse and returned the 30 pieces of silver to the chief priest and the elders. "I have sinned," he said, "for I have betrayed innocent blood." "What is that to us?" They replied. "That's your responsibility." So Judas threw the money into the temple and left. Then he went away and hanged himself. The chief priests picked up the coins and said, "It is against the law to put this into the treasury, since it is blood money." Verse number 7. So they decided to use the money to buy the potter's field as a burial place for foreigners. That is why it has been called the field of blood to this day. Verse number 9. Then what was spoken by Jeremiah the prophet was fulfilled. They took the 30 pieces of silver. They took the 30 pieces of silver, the price set on him by the people of Israel, and they used them to buy the potter's field, as the Lord commanded me. Can we just pray? Asante. Father, in Jesus' mighty name, we ask you this morning that you speak to us, O King of Glory. That is why, Father Lord, we left our houses, we left, some of us, we left our businesses, Father Lord, so that we may come here and listen to what you have to say for us or to speak to us this morning. Lord, may you speak to us, O King of Glory. Father, everybody who is in this place, let them change their perception, their motives, O King of Glory, after listening to this word. In the mighty name of Jesus, We pray, believing and trusting. Amen. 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 This morning I want to speak on a subject that I have entitled, The Accusations of Jesus. Hallelujah. The Accusations of Jesus. When you read the book of Matthew chapter 27, Matthew chapter 26, you will understand that there were a few accusations that Jesus was accused. Why are we calling them accusations? Because this was not true. Bwana asifiwe sana. Everything that Jesus was accused of, it was a misunderstanding. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Munanielewa? It was a misunderstanding. It was not true. Hakuna kitu ambacho alikuwa accused that was true. Yes, he could have said the words, lakini whatever he was meaning, it is because these people could not understand spiritual things. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaangalia tuone kweli there are things that these people could not understand. When Jesus is talking about, "I am the king of the Jews." Hallelujah. They thought now Jesus is coming, he wants to take over and he wants to throw the leadership of the Romans. So they could not understand the language of Jesus. Hallelujah. He was speaking a language, a spiritual language, but they were looking, when they are thinking about it, when they want to make a decision about it, they are making it physically. Hallelujah. And many times as a Christian, you will be misunderstood. Hallelujah. People are going to misunderstand you. They are going to misunderstand what you are saying. You have a different meaning when you are speaking. Lakini they are going to misunderstand everything. Hallelujah. They will misunderstand your faith. They will misunderstand even what you want to do, your actions. They will see you as a different person. Lakini wewe kuna kitu ambacho unalenga na unataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. So the accusations that Jesus was accused, they were false accusations. Everything he was saying, he was accused forcibly because everything they said about him, it was not what he was meaning. Hallelujah. Hallelujah. Tuko pamoja wapendwa. So kuna accusations ya kwanza ambayo tutaangalia, na one of the accusations, he was accused being guilty. He was found guilty of blasphemy. Bwana asifiwe sana. How was he found guilty of blasphemy? Because he claimed to be the Messiah, who is the Son of God. Remember, the Jews being reading the law of Moses, of course, you know what the law said, ya kwamba there was no any other God. Bwana asifiwe sana. When you try to compare yourself with God, it means you are doing a blasphemy. Lakini whatever Jesus was saying was true. It was written by the prophets. It was prophesied by the prophets. Ya kwamba a virgin is going to give birth. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. He is going to give birth to a Messiah. It was written by the prophets. So whatever Jesus is saying is very true. There was nothing wrong. Ama there was nothing and false that Jesus was saying. Everything that he was saying was true. Lakini sasa the people ambao walikuwa wanaongozwa na mwili, walikuwa wanaongozwa na siasa, walikuwa wanaongozwa na sheria, wakachukulia hiyo as a different thing. So the first accusation ambayo tunaona, he was found guilty of blasphemy because he claimed to be the Messiah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. He claimed to be the Messiah. He claimed to be the Messiah, but lakini it was true he was the Messiah. Praise the name of the Lord.
Hallelujah. He said that is the Messiah. It was true that he was the only Messiah. And even right now, the Jews are waiting for the Messiah, lakini the Messiah came a long time ago. Bwana asifiwe sana. Bado wanasomanga ile ambayo tunasoma in the book of Isaiah. That's why the book of, is it the book of Revelation inasema ya kwamba they will cry wakati watawekwa kwa kona na mataifa na watakuwa wanapigwa. Sasa hiyo ndio watalilia Masihi akuje. Bwana asifiwe sana. Wengine watakuwa nadhani ya kwamba anakuja mara ya kwanza, lakini he is not coming the first time. Praise the name of the Lord. He is going to come to rescue them, lakini he is coming at the second time. He's not coming at the first time. He already came at the first time, lakini they could not recognize him. Hallelujah. Praise the name of the Lord. They could not recognize that the Messiah have already come. So are you here and you are saying ya kwamba wale ambao labda uko hapa and you don't believe in Jesus, you don't believe that kwamba Jesus have already come. Hallelujah. I want you to know that when he will be coming at the second time, he's coming to take the church. Praise the name of the Lord. Yeye hatakuja tena kuleta wokovu. Wokovu alishaleta kitambo. Sasa anakuja kupokea ama kuchukua wale ambao walipokea hiyo wokovu. And so wale when they were accusing him ya kwamba amejiita Masihi, Bwana asifiwe sana, amejiita Mungu, amejiita mwana wa Mungu. Yeye ni nani ajiite mwana wa Mungu? And so the Jews were accusing him. I know that you have been accused of many things. Even Jesus was accused. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope ya kwamba people have accused you. People are going to scheme things against you. People are going to orchestrate. They will sit down and plan things against you. Even Jesus Christ, your Messiah, he was accused. Hallelujah. People scheme things against him. So wewe hautakuwa wa mwanzo ama wa mwisho. Hallelujah. Hata Yesu, he was misunderstood. Everything he was saying, people were misunderstanding him. Hallelujah. People are going to misunderstand you. They will plan things against you. And let me shock you. Like Jesus, sio vitu zote utaweza kuita mtu na mwambia mimi sikuwa namaanisha hivi. Bwana asifiwe sana. Wengine utaachana na wao, watafikiria venye wanafikiria. Haleluya. Wataongea venye wanaongea, kwa sababu huwezi ita kila mtu mwambie ya kwamba sikuwa namaanisha hivi ama sikuwa naongea hivi. Haleluya. Nilikuwa namaanisha hivi. You are not going to answer to everybody. Even Jesus aliona hawa watu, hata nikiambia hawa sikuwa namaanisha hivi, Mafarisayo wananigojea pande ile. Haleluya. Wengine the Sanhedrins wananigojea pande ile. High priest ananigojea pande ile. Sasa nitajibu nani, niache nani? Haleluya. Wacha wafikirie venye wanataka kufikiria, lakini wewe unajua kile ambacho ulikuwa unamaanisha when you said what you said. People are going to accuse you. Bwana Yesu asifiwe. Lakini you are not going to stop there. You are not going to give up. You are not going to be discouraged just because people are speaking things. You are going to leave them. Hallelujah. Wale ambao watakuuliza genuinely, hao utawaambia. Maana Yesu alikuwa anajibu wanafunzi kwa sababu alikuwa anaona wanafunzi hawaelewi. Lakini the Pharisees alikuwa anajua hawa ni hypocrites, wanakuja kunijaribu. Hallelujah. Wakikuja kumuuliza maswali wanamjaribu. It is not because they mean it. Lakini wanafunzi wake walikuwa wanamwambia Yesu, hatujaelewa vile ulikuwa unamaanisha. So Yesu alikuwa anawaambia nilikuwa namaanisha hivi. Bwana asifiwe sana. So that they may not misunderstand him. Na alikuwa na wajibu. So those who are genuine, those who are good people and they are genuine people, watakuja wakuulize, Mzee Ron, wakati ulikuwa unasema hivi, ulikuwa unamaanisha nini? Na wewe utawaeleza. Bwana asifiwe sana, na watakuelewa. Lakini kuna watu ambao Hawako hapo wakuelewe. Hallelujah. They are not there so that they may understand what you have said. Wako hapo waharibu kila kitu, wabadilishe maneno yako, waongeze chumvi, waongeze nini. Bwana asifiwe sana. Hao hautashindania na wao. Praise the name of the Lord. You are going to leave them to do what they want to do, or even to speak what they want to speak. Even Jesus Christ himself, he was accused forcibly. Bwana Yesu asifiwe. Even you. Hebu ambia jirani yako hivi. Mwambie they will accuse you forcibly. Bwana asifiwe sana. They will release false accusations against you. But you are not going to be discouraged. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Munanisikia wapendwa? You are not going to leave ministry because people are misunderstanding you. You will continue serving God kwa sababu ni Mungu ndiye alikuita. Number two, accusation ya pili ambayo Yesu was accused. He was accused of violating the Sabbath. Hallelujah. He was accused of violating the Sabbath. Wakainuka wakasema ya kwamba, mnakumbuka Yesu akizungumza ya kwamba akiweza kuponya yule jamaa, Bwana asifiwe sana, ambaye aliweza kumponya on Sabbath, na anawaambia vizuri ya kwamba kama nyinyi wenyewe ukiwa na punda yako imeanguka kwa mto, si kwa mto, imeanguka kwa shimo wakati wa Sabbath, na hiyo mnajua vile Sabbath ilikuwa, you are not supposed to do anything. Bwana asifiwe sana. At that day you are supposed to be in the temple, you are supposed to be, yani haufai kufanya chochote. So wakapata Yesu akifanya mazuri on the Sabbath day. Imagine Yesu anaponya on the Sabbath day. Hallelujah. And they found a ground to accuse him. Na akaanza kuambia, akaambia, wewe punda yako ikianguka kwa shimo, hata kama ni Sabbath hautataka kujua. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Am I not supposed to do good on the Sabbath day? Praise the name of the Lord. So they found they were accusing him of violating the Sabbath. All these things, they were misunderstandings. Hallelujah. Lakini wao wanajificha, wanafanya vitu on the Sabbath day, lakini Yesu wanamuaccuse. So nataka nikwambie, they are also going to accuse you. Hallelujah. Bwana asifiwe. They will accuse you. They will accuse you of many things. They will accuse you of things you didn't say. Hallelujah. They will accuse you of things you didn't do. They will accuse even your children. They will accuse everything about you. Lakini you are not going to stop what you are supposed to do like Jesus. Ya tatu ambayo ni ya muhimu sana, Jesus was accused by the leaders of threatening the Romans rule by calling himself the king of the Jews. Bwana asifiwe sana. He called himself the king of the Jews. He threatened the Roman rule. Hallelujah. Yesu alijiita mfalme wa Wayahudi. Na sasa wale pale kuna masojas, kuna Warumi ambao walikuwa wanaongoza the Jews. Jews ilikuwa under the Roman rulership ama leadership. So Yesu akiwa amesema hivyo, he have threatened the leaders ambao wanaongoza mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alikuwa anamaanisha ya kwamba I am going to be a leader. Hakuwa anamaanisha hivyo. Bwana asifiwe sana. Hakuwa anamaanisha ya kwamba I will be a physical leader. Hakuwa anamaanisha ya kwamba nitakuwa mfalme. I'm going to throw the kingdom of the Roman and take over. Hivyo sivyo Yesu alikuwa anamaanisha. Alikuwa anamaanisha ya kwamba yeye ni mfalme wa kiroho. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hata saa hii Yesu yeye ni mfalme wa kiroho. Bwana asifiwe sana.
Hata hapa Kenya tuko na Wakristo wengi sana ambao wanamwabudu Bwana. Haleluya. Hata sisi tunamwabudu Bwana, lakini we have a physical king. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiwa hapa ama ukiwa katika maisha yako ya kawaida, you know you have a spiritual king. Praise the name of the Lord. Who is our Lord Jesus Christ, ambaye ndiye anaongoza maisha yako, ambaye ndiye anatembea na wewe, ambaye ndiye anakushika mkono. You have a spiritual leader. That is what Jesus meant. And anytime you can call upon your king to help you in the situations where hauwezi ukasaidika, yeye atakusaidia. Lakini they misinterpreted everything that Jesus was saying. So I want to tell you this, they are also going to misinterpret you. Lakini you are going to stand and you are going to fight because you know the truth. Bwana asifiwe sana. Unajua mimi napenda ukweli. Mimi siogopangi. Bwana asifiwe sana. Nikisema ukweli siogopangi. Kwa sababu gani? Hata mtu akisema nini ati nilisema hivi na sikusema hivyo, hiyo hainishtuangi. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Kwa sababu mimi najua ukweli ilikuwa hii. Mimi sikusema kitu kama hiyo. Haleluya. So hata nikifanya vitu zangu nitafanya na roho safi. Wacha mtu aseme venye atasema, lakini I know the truth. Haleluya. If kama labda kuna kitu ambacho nilikuwa nimesema yenye sio hiyo and I am guilty, hapo naweza kujitetea. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Naweza sema sikumaanisha hivi, nilikosea. Lakini kama ulikuwa unasema ukweli, do it unapologetically. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Are you listening to me? Do it unapologetically because the truth is going to set you free. Hakuna kitu ambayo inaleta amani kama kusema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inaleta amani. Tulikuwa tunaangalia kitabu cha Revelation in our Bible study service. And I'm requesting you to come. Bwana asifiwe sana. Be coming to Bible study. We are looking at the book of Revelation. Na right now tumefika pale kwa makanisa. You remember the seven churches. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuna hiyo ambao wale ambao walikuwa naambiwa waendelee kukaa katika kweli. Bwana asifiwe sana. Kweli ya Mungu, waendelee kutembea, waendelee kufanya njia za Mungu. Hiyo ndio itawaweka huru, na hiyo ndio itawapatia amani, na hiyo ndio itafanya warithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. I want to encourage you if you are here, you are in this place. I am here to encourage you and to tell you, when you are speaking the truth, do it with a lot of confidence, do it with a lot of boldness. Hallelujah. Lakini do not be arrogant. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna ile ukweli ambao unaisema na upendo. Sema ukweli na upendo, na Mungu atazidi kutumia na atakusaidia. So those were the accusations that Jesus was accused by the Jews. He was accused by the Roman leaders. He was accused by any other person. Hallelujah. They accused him. Lakini Yesu hakuogopa. Even when he was being taken to the cross, hakuogopa. Maana anajua ya kwamba hakuna dhambi hata moja ambayo alitenda. By the way, I'm going to show you some few things here. Jesus was tried. Yesu alijaribiwa. Hii mambo yote ambayo ilikuwa inatendeka hapa, ingine ilikuwa inatendeka usiku. Bwana asifiwe sana. When he went to Caiaphas, na Caiaphas akasikia Yesu vile anazungumza, akasema amekufuru. Hallelujah. It was in the night. Lakini Yesu hakuogopa. Wacha nikwambie mpendwa, kila kitu ambacho unasema, kila kitu ambacho Mungu anakusaidia kuzungumza, unazungumza na watu wa Mungu, unazungumza na viongozi, unaongoza mahali popote katika organization, Ukisema ukweli, ebu useme na ujasiri. Bwana asifiwe sana. Na usiogope, anything can happen. Kama Yesu, anything can happen. By the way, tulikuwa tunasema ya kwamba ukiangalia hizi makanisa saba back in the book of Revelation, there was a lot of persecution. Na Yesu alikuwa anawaambia, mimi all what I want you is to stand. I don't care what is happening. Nyinyi msimame na ukweli. Bwana asifiwe sana. You will be persecuted. Baka anaambia wengine, mtarushwa kwa jela. Bwana asifiwe sana. Lakini what I want you to do is to stand. Wacheni niwaambie wapendwa, tunaishi nyakati mbaya. Wakati huu ninataka niwaambie hivi, mbivu na bichi itajulikana. Mkristo wa ukweli na Mkristo wa uongo atajulikana. Saa hii tunaishi kipindi kibaya sana. Watu watarushwa jela. Bwana asifiwe sana. Wengine watauawa. Already when I'm speaking like this, there are people who have died for Jesus. Kuna watu wameuawa jana kwa sababu ya Yesu. Haleluya. Kwa sababu ya imani yao. Wanasema we are not going to turn back. Praise the name of the Lord. We will stand with Jesus. Hiyo si ya Mkristo hivi hivi. Hiyo unapata wengine wakipatikana na jambo kama hilo, nikiwaambia praise and worship na wale wengine twende Eastleigh tukahubiri. Bwana asifiwe sana. Unasema ya kwamba pastor, hapo lazima utumie hekima. Bwana asifiwe sana. You must use wisdom. Eastleigh kuna mahali kwingi kwa kuhubiri huku Nairobi. Tuko na Korogocho, tuko na Dandora Phase 2. Pastor, twende tuhubiri huko. Wachana na Eastleigh. Bwana asifiwe sana. Siku moja nilikuwa napita huko Eastleigh, nilikuwa na t-shirt ilikuwa imeandikwa verse. Siwezi kumbuka ilikuwa verse gani, kitambo kidogo. Nikasikia ninapita tu, hata mimi hata sikuwa nimenoti, nikasikia nimetusiwa. Bwana asifiwe sana. Nimetusiwa, nimeachiliwa maneno matusi. Nikakumbuka ni ile verse ilikuwa imeandikwa kwa t-shirt yangu. Bwana asifiwe sana. And so najaribu kusema hivi, mahali kama huko tunahitaji tupeleke injili bila kuogopa, bila kuogopa. Haleluya. Mseme ya kwamba whatever happens, wacha itendeke. Even the patriarchs, the apostles, the first apostles died because of Jesus. Walisema wacha nitumie hekima. Paul alikuwa anasema wacha nitumie hekima nisiende kuhubiri hapa, hapa nitauawa, na ninataka niishi nihubiri kidogo. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanaenda wanahubiri. Let what will happen happen. Bwana asifiwe sana. Lakini we are going to preach the gospel of our Lord Jesus Christ. Praise the name of the Lord. One day I went to preach hapa hivi Korogocho, kuna mahali ambapo kuna Waislamu. Bwana asifiwe sana. Na nilikuwa nimeenda kuhubiri hapo. Na nilikuwa nahubiria huyu nahubiria huyu, ilikuwa tu evangelism one on one. Wakaniitia imam. Bwana asifiwe sana. Wakaniitia imamu wawili. Sasa tuanze kupelekana na scriptures. Praise the name of the Lord. Sasa nikaona hawa imam hawawezi nisikiza. Maana wao wanasema they don't believe in the Bible. Hata nikiwaambia scripture inasema hivi, they cannot believe me. Bwana asifiwe sana. So I was preaching to them through Quran. Hallelujah. By the way, kama wewe ni mwinjilisti, you are an apologist, you must study Quran. Bwana asifiwe sana. There are a lot of things that are written about Jesus in Quran. Unaweza kuhubiri na unawahubiria na Quran. Wanasema Bwana asifiwe sana. Najaribu kusema ya kwamba vitu kama hizi tutapitia, na usiseme ya kwamba injili ni ngumu. Kuna vijana nilienda na wao kufanya evangelism, walikuja wakiwa wamekasirika sana.
Hawajasikizwa. Bwana asifiwe sana. I was telling them to give their experiences, what have happened. Umehubiria watu wangapi? Wamerespond aje wakati ulikuwa unahubiri? Hii nasikia watu wanaongea na bitterness. Mwishowe nikawaambia hiyo ndio inaitwa kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio inaitwa suffering for Jesus. Si tunasema ya kwamba we want to know Jesus. Inasema aje? Ya kwamba we must suffer for him. Praise the name of the Lord. Utaenda utatusiwa, utaenda utapandikwa maneno, lakini you will not stop. You are going to stand. Hallelujah. Najaribu kusema ya kwamba you will be accused for Jesus. Praise the name of the Lord. If you are a true Christian, you will stand and you will even go tomorrow. Praise the name of the Lord. Utaenda hapo tena, bado utahubiri Injili. Utaendelea kuhubiri Injili. Maana sisi tumeitwa na Yesu na ni lazima tumtumikie Bwana. Hallelujah. Accusations zitakuja. Kuna watu walikufa. Ndivyo hii Bible unasoma na freedom hivyo. Baka iko kwa simu. Bwana asifiwe sana. Most of the times unasoma baka Bible kwa simu. Hii freedom ya kusoma Bible hivi, kuna watu walilipa gharama. Haleluya. Kuna watu walimwaga damu. Ndivyo hii Bible ukaweze kuisoma hivi. What have you done for Jesus? Have you been accused for him? Praise the name of the Lord. Ama unasemanga, hii uongozi ni ngumu, nimeachana nayo. Hii utumishi ni ngumu, nimeachana nayo. Hii kazi ni ngumu, nimeachana nayo. Bwana asifiwe sana. We are going to be accused for Jesus. Hii Good Friday ninawakumbusha ya kwamba can we be open and do not fear. Many people are not preaching the gospel because they fear the consequences. Ukihubiria mtu atarespond aje? Bwana asifiwe sana. Nikihubiria huyu mtu anaamini hii dini atarespond aje? That is why many people are not preaching the gospel. Recently, last week, I was talking to a lady through a phone. Bwana asifiwe sana. Na nilikuwa nimemfuatilia, nimempigia simu, na through hiyo tu kumfuatilia, I realized she was going through a lot in life. Bwana asifiwe sana. Na akaanza kunifungulia moyo wake, zile vitu ambazo anapitia, vile aliingia kwa dhambi, and she was not ashamed. Why? Because I called her na nikaonyesha concern. Bwana asifiwe sana. I was concerned with her life. Na nikamuuliza, why have you not been coming to church? Ulienda wapi? Bwana asifiwe sana. Ni nini inatendeka katika maisha yako? Can I pray for you if kama kuna kitu ambacho unapitia? Na akaanza kunifungulia moyo na hakuogopa. Praise the name of the Lord. I prayed for her. She rededicated her life to Jesus just because of that. Praise the name of the Lord. There you have to go beyond your way. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uende beyond your way ndivyo ukaweze kufikia. Kuna watu ambao wameficha vitu. Kama nilikuwa najiuliza sasa huyu msichana huyu angeendelea namna gani? Maana kile ambacho alikuwa anapitia ni mambo magumu katika maisha yake. Ningetaka siku ya leo ujiambie ya kwamba I am going to suffer for Jesus. Even if I will be accused, let me be accused. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nilisema ya kwamba wewe kupitia shida ama kugonjeka na vitu kama hizo, it is part of the suffering, lakini the real suffering ni when you are suffering for the gospel. Praise the name of the Lord. Unaona vile akina Paul walikuwa wanapigwa, hiyo ndio the real suffering. Amen. Amen. That is the real suffering. So I want us to bow our heads before the Lord just for a minute. Tumwambie Mungu jambo, tumwambie Bwana, tuko mahali hapa and we ask you that you may help us, That you may guide us, that you may lead us in the name of Jesus Christ. Can we just bow our heads? Tuinamishe vichwa zetu mbele za Bwana, tumwambie Bwana, tuko mbele zako, ukatusaidie. Mimi nataka niwaambie ya kwamba kama saa hii unang'ang'ana baka kutembea na njia za Mungu, what about when the day will come you will have to stand and fight for Jesus? How are you going to respond? Will you fight for Jesus or are you going to compromise? Some are going to compromise their faith. They will say, "I cannot be accused. Sitakubali nikuwe accused." Wengine, they are going to withdraw because they fear the repercussions. They fear the accusations. They fear the consequences. I'm telling you the truth. Even when you are preaching the gospel, there are consequences. Kuna watu ambao wanaona hakuna kitu unafanya. There are consequences. Can you stand for Jesus? Can you suffer for Jesus? Hebu jiulize hiyo swali, jiulize saa hii ukiwa umeinamisha kichwa chako, jiulize swali, can I suffer for Jesus? Right now, if watu wakikuja saa hii waniambie it's either you denounce Jesus or die, will I die or will I denounce Jesus? When right now Jesus tells me, go and preach the gospel to a certain place that is so delicate that you know hapa ni 50-50, I can be killed. Are you going to obey the voice of the Lord? Or are you going to stay in that position? Useme ya kwamba let me stay, ni sitafanya hiyo sahi, let me use wisdom. I'm telling you the truth. Ukisema hivyo, if the apostles, akina Peter, akina Paul, akina James, akina John, they suffered for this gospel, we are also supposed to suffer for this gospel. That is the reason why we celebrate right now. We are celebrating because Jesus suffered for us. Ningetaka nikuombee hiyo neema kutoka siku ya leo, upate ujasiri wa kuhubiri Yesu bila kuogopa. Utaenda maeneo yoyote, utaenda vitongoji zozote, utahubiria hata watu wabaya zaidi, hata wakiinua bunduki hivi wanakuonyesha, you are still preaching to them because we are supposed to suffer for Jesus. Father, in the name of Jesus Christ, we pray, O King of Glory, even if we are accused forcibly, just like how you were accused because of preaching the gospel, we are not going to stop. In the name of Jesus, we are not going to relent. We will continue preaching the gospel. Even if, Father, Lord Jehovah God, we are doing it in hard situation, I pray for that grace to persevere, that grace to endure, that patience, O King of Glory. We are going to preach the gospel in the name of Jesus Christ. Bwana, tunaomba utusaidie. You are accused forcibly. You are accused by the religious people. You are accused by the politicians. You are accused by other people for standing in the truth, for suffering because of us. May you help us, O God, also to suffer because of you. In the name of Jesus we pray. Amen. Amen. Hallelujah. Ninakuombea siku ya leo, Bwana akupatie neema. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Si useme amen. Nasema Bwana akupatie neema ya kuhubiri mahali popote. Ukiwa na hiyo neema, hakuna mtu utaogopa. Bwana asifiwe sana. Roho wa Bwana akikuzungumzia, akwambie hubiria yule, hata kama unajua huyu nikimhubiria atanitusi, ataniongelesha vibaya, anaweza hata kunichapa, hautaogopa. Bwana asifiwe sana. You will preach the gospel. Some of us, Mungu atakwambia go and preach to your boss mwenye unajua vizuri he is wicked. Bwana asifiwe sana. Na unaweza hata poteza kazi.
Hallelujah. Lakini you are going to obey the voice of God. Praise the name of the Lord. You are going to preach to your customers. You are going to preach to your fellow workers. You will not fear to be accused forcibly because of Jesus, because you know the truth. Even if they accuse me forcibly, I know the truth. Amen. Amen. God bless you so much. Thank you. And thank you even for coming today. Mungu wetu awabariki sana.